Wanasema wasemaji wenye kusema kila safari ina mazuri yake, lakini pia kila safari ina ugumu wake. Ndivyo ambavyo siku ya leo tumefika katika maeneo ya Tanga Beach Resort kuwashuhudia Miss Tanga, ambapo leo hii wanaelekea kambini takriban wiki moja, na mara baada ya hapo ndiko ambapo kunatafutwa mshindi. Tupate fursa ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi, halikadhalika tupate fursa ya kuweza kuzungumza na Miss Tanga wenyewe wanazungumziaje siku ya leo kuelekea kambini ndani ya wiki moja. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, tushuhudie kila ambacho kimeweza kufanyika katika maeneo haya ya Tanga Beach Resort.
Naitwa Victoria Martin, ni mwandaaji wa Miss Tanga mwaka 2024. Leo ni siku ambayo warembo wamekusanyika na tayari kuanza kambi yao rasmi. Tumekutana katika hoteli ya Tanga Beach Resort na safari yetu ya kwenda kambini itaanzia hapa kuelekea Panori Hotel. Tutakita kambi Panori Hotel kwa muda wa wiki nzima na tutarudi Tanga Beach Resort kumalizia kambi yetu ya warembo mpaka siku ya event ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi wa 5. Tukiwa kambini kutakuwa na shughuli na activities mbalimbali ambazo ni zitajumuika na kazi za jamii, kazi za uchumi. Tutakuwa na nafasi ya kwenda kutembelea miradi mbalimbali katika mkoa wa Tanga ambao pia tutakuwa tunaambia watu nini ambacho tutakuwa tunafanya. Kauli mbiu ya mwaka huu ya Miss Tanzania inavyosema kwamba urembo na uongozi, basi tungependa viongozi wetu kuanzia ngazi za serikali, viongozi wote wajitokeze kusapoti hili jambo letu. Urembo sio uhuni, na tunapenda sana kupata sapoti yao, kwani tunataka kutoa mabalozi kutoka mkoa wa Tanga ambao wana elimu ya kutosha kuhusu mkoa wao wa Tanga kupitia tasnia zote za tourism, economic, ili kwenda kuwakilisha Tanga vizuri katika mashindano ya Miss Tanzania. Hivyo tunapenda kukaribisha wadau wajitokeze kwa wingi, tunahitaji support yao sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeweza kupita na kuwa mmoja wa kushiriki Miss Tanga 2024. Ni nafasi nzuri sana na ninawaahidi nitafanya vizuri kwa sababu naamini mwandaaji wa Miss Tanga anategemea kupata mrembo ambaye ni balozi mzuri na atakayemwakilisha vizuri Miss Tanzania na hata Miss Tanzania wa mwaka huu atokee Tanga. Kwa hiyo mimi kama mrembo nimejiandaa vizuri na wategemea kitu kizuri sana. Ninachopenda kuambia Wanatanga wakaribie sana, warembo tumejiandaa vizuri, tutaiwakilisha Tanga vizuri, tutakuwa mabalozi wazuri, tutashughulika na shughuli za kijamii. Kwa hiyo hiyo tarehe 11 wakaribie sana waje kuona ni nini tumewaandalia.
Uhuni ni sanaa kama sanaa nyingine, pia ni fursa. Kwa hiyo wazazi wajue kwa hii ni fursa, mtoto wake anaenda kwenye fursa, haendi kwenye uhuni. Ila anaye akili kumkichwa, unajua kila mtu na akili zake. Kwa hiyo atakayetaka kufanya uhuni atafanya, lakini mwenye malengo haiza kafanya uhuni. Kwa hiyo umisi sio uhuni, nakataa asilimia zote.
Tumejipanga vizuri, tunawakaribisha sana waje kushuhudia mchuano mkali wa Miss Tanga 2024.
Nimejipanga navyo kwa sababu sasa hivi ni muonekano mpya tena Miss Tanga, sio kama zile siku za nyuma, watu ni wengine, japokuwa mimi ni yule yule, lakini nimeshakuwa mwingine sasa, yani niko more advanced. So yani safari hii nitaifanya ya kipekee yake. Mimi kama mimi ambapo ni mwalimu, nitafanya vitu ambavyo ni tofauti kidogo kuliko vile watu ambavyo wamevizoea zamani. Niliokuwa nao hapa wote wana wazazi wao na wanasoma, wako vyuo, wamelelewa vizuri na baba na mama, wako katika familia nzuri, na tumewachukua mikononi kwa wazazi wao na pamoja na walimu wao pia, tunavyo vibali. Na sio kitu hichi kama umisi, sio uhuni, ni uongo, kwa sababu kama ni uhuni ningeanza mimi, sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni misi na ndio maana nikawa mkufunzi baadaye. Nani aniambie labda kwamba mimi aliniona hata siku moja labda sijui wapi najibana, lakini no, mimi niko vizuri na wao wako vizuri. Na umisi nawaambia hivi, wazazi waruhusuni tu watoto waje washiriki Miss Tanga au hata Miss sehemu yoyote nyingine. Ni kitu kizuri, ni mojawapo ya kitu, yani ukishakuwa kwanza, unajulikana na watu wengi, mtoto akishakuwa huko anajulikana na watu wengi, anapata fursa nyingi, kazi, kuna makampuni hapa, kuna nini, kuna Tanga Beach kama hivi especially kwa sababu tuko hapa, wengine wameshaonekana onekana. Kwa hiyo ni opportunities nyingi zinapatikana kwenye sehemu kama hizi. Kwa hiyo wala wasiogope wazazi kusema kwamba ni uhuni. Sisi tupo tunaangalia, na ni serikali, sisi tuko chini ya serikali. Serikali haiwezi kukubali sisi tukachukua watoto wa watu alafu wakawa wahuni.
Sam Sampos ndiye ambaye cameraman